Mtazamaji, nao maafisa wa usalama kaunti ya Murang'a wanachunguza kisa ambapo miili ya watu wanne wanaodaiwa kuiba mananasi katika shamba la Delmonte ilipatikana ndani ya mto Thika. Inadaiwa kuwa huenda watu hao walidhulumiwa na walinzi wa kampuni hiyo. Miili ya watu wawili ilipatikana jana katika mto huo huku miili miwili zaidi ikiopolewa mapema leo. Kampuni ya Delmonte imesema kuwa inafanya uchunguzi kuhusiana na kisa hicho kwa ushirikiano na maafisa wa usalama. Gatete Njoroge na kina cha taarifa hiyo.
Kando ya mto Thika eneo la Gashagi, jamaa huyu anatazama ndani ya maji na kuanza kububujikwa na machozi. Kisa na maana ikiwa ni kupatikana kwa miili miwili ambayo imekuwa ikitafutwa kwa siku ya tano sasa. Kupatikana kwa miili hiyo kukifikisha idadi ya miili iliyopatikana kwenye mto huo kuwa minne baada ya miili miwili kupatikana hapo jana. Mamake marehemu Bernard Mutua aliyekita kambi hapa alitambua mwili wa mwanawe ukiwa ndani ya maji.
Kufika hapa ndio tumeona wa kwanza. Kwanza tukapiga maduru tukiona kama ni yule wangu. Tukikaa sasa wangu ndio ameletwa sasa, akakuja akakwama hapa kwa huyu mwingine. Nimemjua kwa ajili tulikuwa tumeelezewa vile amevaa na ako na dread.
Waiwa hata hivyo anadai haki akisema kuwa wale waliokuwa na mwanawe ndani ya shamba la Delmonte wakiiba mananasi tarehe 21 mwezi huu walidai alidhulumiwa na walinzi wa kampuni hiyo kabla ya kukimbizwa na kuanguka ndani ya mto Thika alikoshindwa kuogelea.
Sisi tunaomba serikali iingililie hii Delmonte, imemaliza watoto wa watu wengi sana.
Mimi ile kitu ninaona waitwa waelezee serikali kulienda aje ndio watoto wajiweke kwa maji. Ile kitu ingine naomba serikali iufunze watu wa wafanyikazi sheria za kazi, sababu waache kuchukua sheria mikononi.
Familia za wale walioopolewa jana walidai kuwa wapendwa wao walikuwa na majeraha.
Huyu kijana vile nimemuona amepigwa, kupigwa sana, kupigwa kabisa, sio ati maji imempeleka ama amechukuliwa na maji ama amejitupa kwa maji. Kijana ni kuwawa, nimeona amewawa, hata kichwa amepigwa mpaka ni damu inatoka.
Sisi hatukuangi tumeenda kuiba, ni uchukue kitu ya kukula tu juu uko na watoto na familia. Baya yao wana mtu amekubali kushikwa, utaki kumshika, we unamgonga, unamlusha kwa maji. Kwa nini?
Kamanda wa polisi kaunti ya Murang'a, Matthew Kainga, amesema wameanzisha uchunguzi ambao utasaidiwa na ripoti ya ukaguzi wa miili pamoja na ripoti kutoka kwa waliokuwa pamoja na wale waliofariki. Kampuni ya Delmonte kwa upande wake imesema inasubiri uchunguzi wa polisi hata ingawa tayari umeanzisha uchunguzi wake kuhusiana na tukio hilo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.